Linapochomoza ni siku nyingine ya milio ya risasi na ngoma za bunduki na mauti na sherehe za watu waliojihami zisizoeleweka na wageni. Hili ni eneo la Turkana, eneo ambalo bunduki ndio kiongozi. Hapa kila mmoja analala au kubarizi na bunduki kando yake. Bunduki kwao ni kama vazi la kuficha uchi.
Bunduki ndio roho yako, bunduki ndio Mungu yako. Kwa maana kama hakuna bunduki, wewe utanyongwa tu siku hiyo, saa hiyo saa hiyo. Kwa maana bunduki ndio roho yako, ndio maisha yako.
Bila bunduki hamna maisha kwao. Kwao maisha ni mifugo, mifugo wanaowalinda kwa udi na uvumba. Mifugo ni kila kitu kwao. Eneo ambalo hata kinyesi cha mifugo ni chenye umuhimu mkubwa. Watasherehekea tu nyama iwapo mifugo watafariki.
Sisi tunategemea ng'ombe kwa kujilisha na hata kwa mahitaji yetu yote.
Ni eneo linaloonekana kutengwa na badala ya magari, safari ni za kutembea na watoto kusafirishwa kwa njia hii. Na tunapopenya ndani eneo la Naituru Turio, tunachogundua ni watu watatu pekee wanaofahamu lugha ya Kiswahili. Ni eneo lisilojua uso wa serikali.
Sisi ndio serikali, ni sisi wenyewe ndio serikali hapa. Kwa maana chifu hakuna hapa, council hakuna hapa, waraia tu hii ndio anasimamia kwao. Hata DC unyewe bado kanyanga hapa hata dio. Sisi ndio DC hapa kwetu.
Na ili kuwaelewa zaidi, najiunga nao katika safari ya kupeleka mifugo majini na kutafuta lishe. Ni safari ndefu na hapa wanasema chochote kinaweza kutokea. Hofu kuu ni kuwa kuna wavamizi wanaowashambulia wakati wowote. Eneo hili la Turkana lipo mpakani na visa vya uvamizi na wizi wa mifugo baina ya wenyeji ni matukio ya kila siku. Kutoka nchini Uganda wanavamiwa na jamii za Karamojong na Dodosa. Kando na jamii hizo mbili, mashambulizi zaidi kutoka upande wa Sudan yanayoendelezwa na jamii ya Watoposa na Dinka yamepelekea wakazi wa eneo hili kuwa ngangari zaidi dhidi ya mashambulizi yoyote na kuzidisha maji unga. Upande wa Ethiopia kuna jamii mbili zisizowapa Waturkana muda wa kupumua, jamii ya Nagatom na Gasanech.
We, maisha iko maneno sana, kwa mbaya. Dodho, tapatha, kwa milima hapa.
Hapa kwa Kenya hii Waturkana ndio askari ya boda. Sasa iko ami iko sasa kwa boda. Sisi Waturkana ndio askari kwa boda.
Adui ya Uganda, polisi na yake, jeshi na yake, nini na yake, raia na yake, watoto ya shule na yake. Hakuna mwenye akili mzuri, kila mtu naleta macho kwa Kenya. Kukosa kitu ya kulipa deni, nakimbia Kenya, naiba ngamia, ng'ombe, punda, nini.
Na tunachogundua mbali na hawa tunaoandamana nao vichakani, kuna genge la zaidi ya watu 300 lililojificha tayari kupambana na wavamizi.
Sasa kenye inatusaidia tu ni kuwa na bunduki karibu na mwili yako saa hiyo, ukiwezwa, ukilemewa mahali unajitetea hapo na ikuwe ndio unajitetea naye.
Na kubaini madai yao, tunaelekea katika mpaka wa Sudan, eneo la Nadapal. Tunaandamana hata na walinda usalama watatu, na mita chache kabla ya kuwasili mpakani, maafisa tulioandamana nao wanashuka.
Wana proceed mpaka hapo ndani. Sinika hii muti hii.
Na hapa tunakumbana ana kwa ana na jamii ya Watoposa, na ghafla bin vu wameanza kutuzingira tayari kwa mashambulizi na kutubidi kurudi kwa haraka. Na tunapokimbilia maafisa wetu hawapo tena, wameamua kutuacha. Na hili ndilo linalozua ghadhabu huku swala la kuwapokonya silaha linapotajwa.
That the amnesty for surrender of illegal arms Be extended for another 1 month up to Saturday the 20th February 2010.
Ani ke ba iyong ani bo kinyakoto.
Kama nataka Kenya, kama nataka raia, urudishe bunduki kwa raia, mtoe diesel ama petrol, mwagie raia pamoja na mali yao wote wakufe, alafu mchukue mabunduki yao, mabunduki yao, alafu maana ya raia wote iishe.
Kama serikali analeta bunduki kwanza kwetu yake na inatosha sisi bila kuchukua ya sisi tawaza. By force kukuja kuchukua ya Kiturkana bila kupatia yake, hiyo haiwezekani.
Na hivyo kila wakati wa mashambulizi inawabidi kutekeleza majukumu ya serikali. La kushangaza ni kuwa hapa inawabidi maafisa wa usalama kutafuta usalama kutoka kwa wenyeji.
Polisi wanaweza vumilia jua kutoka asubuhi mpaka jioni wakiwa wanafuata ng'ombe kwa vichaka yenye ng'ombe zinakula nyasi. Wanaweza kubali kufanya hivyo kweli? Kama wanaweza kubali kufuata ng'ombe kwa ile vichaka inaenda, sawa, sisi tunaweza kubalia hao watulindie ng'ombe.
Na kutokana na haya tunagundua ukiandamana na wenyeji upo salama kuliko kuandamana na walinda usalama. Ni maisha walioishi kinyume na maeneo mengine. Watoto kama hawa chini ya umri wa miaka 13, mafunzo waliopata ni yale ya kutumia bunduki, kwani hamna hata shule katika eneo hili. Ni watoto wanaoshiriki katika vita usiku na mchana wa kupigania mifugo ya jamii ya Waturkana. Wenyeji wa eneo hili la Turkana wanasema maisha hapa ni hatari sana, na ili kupata uhai ni lazima kumiliki silaha kama hii, na jinsi ya kupata uhai huo ni kufahamu jinsi ya kuitumia. Purity Mwambia, KTN Leo, Turkana.